Nikideclare interest, mimi ni mdau wa habari. Nimekuwepo awamu ya 5, nimekuwepo awamu ya 4 nikifanya kazi ya habari. Kwa hiyo ninaposema kwamba awamu ya 6 tuna uhuru zaidi ya tulikotoka, iko sababu kubwa sana ya kumpongeza Mheshimiwa Rais na kupongeza sana wewe Mheshimiwa Waziri. Nimpongeze sana mdogo wangu Kundo kwa kufika mpaka jimboni kwangu na kujionea hali halisi ilivyo. Sasa wananchi wa Buchosa wamenituma kwa kwamba Buchosa ni jimbo kubwa na visiwa vingi sana. Watu wa visiwani hawana minara, mawasiliano kwao ni magumu, na kuna wakati wanakuwa kwenye hatari ya kuzama, wanashindwa kuwasiliana. Kwa hiyo naomba mwakumbuke sana watu wa visiwa vya Soswa, Chembaya na kwingineko. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kwanza kwa kusema maisha ya vyombo vya habari ni magumu. Media houses zinasafa. Sasa ombi langu kabla sijaenda mbali, kwanza ni kuomba Mheshimiwa Waziri, msiwapatie vyombo vya habari ruzuku. Ruzuku wapeni TSN, wapeni Uhuru na wengineo. Sisi tunachokitaka na wengine huko, vyombo vya habari vya serikali vijitoe kwenye matangazo. Yaani matangazo, ITV wasigombanie matangazo na TBC. BBC hawachukui matangazo, Voice of America hawachukui matangazo. Vyombo vya serikali visigombanie matangazo na vyombo vya binafsi. Hiyo peke yake inatosha kuwasaidia vyombo vya habari viweze kukua. Fedha zote za bajeti hapa zikienda kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya promotion na matangazo, vyombo vitaweza kulipa wafanyakazi wake. Na mimi namshukuru sana dadangu Esther, ameongea mambo mazuri kabisa hapa. Asante, Mungu akubariki sana. Sasa Mheshimiwa Spika, leadership, uongozi ni kutatua tatizo kabla halijatokea. Yaani wewe una uwezo wa kusema mwakani kutakuwa na njaa, kwa hiyo unaweka chakula. Mheshimiwa Spika, dunia imebadilika sana. Tanzania imebadilika sana. Mtu yoyote anaweza akashangaa kwamba zamani tulikuwa tunapiga picha tunaweka filamu kwenye kamera, lakini leo hii hamna. Tulikuwa tunatumia diskette, leo hii hazipo. Dunia inabadilika kwa kasi mno, lazima tubadilike nayo. Tusipobadilika sisi leo tutakuta tumechelewa. Naposimama hapa Mheshimiwa Naibu Spika leo nataka kusema hivi, huko tunakokwenda mambo yatabadilika. Sisi kama taifa tufanye nini? Narudia yale ninayosema kila siku. Sisi kama taifa tuelimishe watoto wetu. Tuwekeze kwa kuelimisha watoto wetu. Katika hili Mheshimiwa Waziri, ni kweli wewe sio Wizara ya Elimu, lakini wewe unashughulikia masuala ya TEHAMA. Naomba na nasisitiza, kompyuta zisambazwe mashuleni. Watoto wetu wafundishwe kompyuta kuanzia primary schools, ili huko mbele matatizo yatakuja huko mbele tuweze kukabiliana nayo. Tusipofanya jambo hilo, nataka niwahakikishie tutaachwa na hatutaweza kushindana na wenzetu kwenye ulimwengu unaofuata. Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri aelewe kwamba swala la ubunifu na innovation ni jambo la muhimu sana. Wasaidie wabunifu wa taifa hili. Kuna vijana wengi sana wana ubunifu na wewe unawafahamu, lakini hawana mitaji na wanashindwa kupiga hatua mbele. Benjamin Fernandes alianzisha Nala, kijana wa Tanzania, ameanzia hapa, matokeo yake amehamia nchi nyingine kwa sababu hapa nyumbani alikosa support. Bado kuna kijana wa Magira Tech, wote tunamfahamu, ameinvent mifumo mingi sana nyumbani. Kijana wa Kitanzania ana akili nyingi, Mungu kamjalia, lakini amefanya mambo mengi yapate support ya serikali. Mabenki hayamtumii kutengeneza mifumo, wanatoa kazi kwa mataifa ya nje, baadaye inaonekana kama mifumo walioiweka haifanyi kazi, wanamfuata Magira Tech huyo huyo aje atengeneze mfumo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuwaelimishe sana watoto wetu. Jambo la mwisho na la muhimu na la kusikitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba rais wetu alikwenda Dubai akakutana na mwenyekiti wa makampuni ya Airtel, akaahidi yule tajiri ya kwamba ataisaidia Tanzania kwenye mambo ya teknoloji. Mheshimiwa Waziri, kama hujui sasa nisikilize vizuri. Yule bwana ameamuru kampuni yake iliyoko hapa Itoe data bure kwenye shule za msingi na sekondari katika nchi hii, data ambayo thamani yake ni dola 800,000 karibu na 30. Lakini eti TRA wamekataa kutoa exemption ya VAT pamoja na excise duty. Are we serious? Mimi nashindwa kuelewa na kuomba Mheshimiwa Waziri, kutana na Mheshimiwa Mkenda, kutana na Mheshimiwa Mwigulu, mjadiliane swala hili. Na baadaye mimi nitakamata shilingi yako kwenye hili. Hatuwezi kukubali tunapewa fedha zote hizi zisaidie walimu wetu, tumewagawia vishikwambi huko vijijini, hawana internet, alafu mtu amekataa kutoa exemption ya VAT na excise duty. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili nitalisimamia na nitapambana mpaka excise duty. Na waheshimiwa wabunge, naomba mniunge mkono nitakaposhika shilingi leo jioni. Mheshimiwa Naibu Spika, mengi ya kusema sana sina. Na kupongeza sana Waziri Nape na makamu wako. Ninakuamini sana na unajua, na wewe ni kijana mwenye akili, hauwezi kushindwa kutatua matatizo yetu. Hakikisha kwamba Tanzania inakwenda mbele kiteknolojia. Jambo hilo linawezekana. Leo hii kwenye Global Innovation Index Tanzania ni ya 90 duniani, Kenya ni ya 89, lakini Mauritius ni ya 35. Sisi tunashindwa nini? Akili tunazo, tutumieni akili zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.